Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Basi tunapenda kumshukuru Mungu kwa uzima
Amina.
Amina.
ambao ametupa kufika katika siku ya leo.
Amina.
Mungu ni mwema, ametufikisha katika sabato ya leo iliyo njema.
Amina.
Mungu amependa katika siku ya leo, ndiyo ndugu yangu, tujifunze maneno matakatifu yanayopatikana katika kitabu kile cha Ufunuo.
Ndiyo. Sawa sawa.
Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza na sura ile ya pili.
Ndiyo.
Tutakuwa na somo ambalo limejengwa katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya pili hasa, ingawa tutapitia sura ya kwanza, tutakwenda hasa sura ya pili. Somo letu lina kichwa kinachosema vipindi saba vya nini? Vya kanisa. Vipindi saba vya Vipindi saba vya kanisa.
Vya kanisa.
Kanisa limepewa kupita katika vipindi saba ambavyo neno saba likiwa linasimama kama neno la ukamilifu. Neno ukamilifu. Kwa Mungu anapochora ramani ya unabii akimwonyesha nabii wa Patmo Yohana, anamwambia kwamba kanisa la Mungu litasafiri katika vipindi vingapi?
Sawa.
Vipindi saba. Vipindi saba vinatajwa katika kitabu kile cha Ufunuo. Ngoja kwanza tusome kitabu kile cha Ufunuo. Nadhani ndugu yangu utakuwa pamoja nami,
Tupo pamoja sana.
Utakuwa nami bega kwa bega kufuatilia au kuweka mada hii vizuri. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza, anasema ufunuo wa Yesu Kristo. Kwa kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho kinamfunua Yesu Anafunuliwa Yesu Kristo.
Kristo.
Kitabu hiki kimezoeleka kuitwa kwamba ni ufunuo wa Yohana, lakini sasa kitabu hiki kinatambulishwa kwamba ni kitabu cha ufunuo wa Yesu Kristo.
Wa Yesu Kristo.
Sasa ukienda katika mstari wa 9 anasema, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, na alikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la nani?
La Mungu.
Kwa hiyo Mtume Yohana alikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kule Asia Ndogo katika siku ya nani? Ya Bwana. Ukisoma maandiko matakatifu utagundua kwamba siku hii ambayo Yohana anaanza kupokea ufunuo wa Yesu Kristo ilikuwa siku ya nini? Sabato. Sababu inaitwa siku ya nani?
Ya Bwana.
Na Bwana huyo ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Kwa hiyo Yohana anasema katika siku ya Bwana nalianza, nilikuwa katika kisiwa kiitwacho nini?
Patmo.
Patmo. Ndipo malaika akamtokea nyuma yake akisema, haya uyaonayo wafanye nini? Uyaandike.
Uyaandike.
Sasa tunakwenda katika mstari wa 11, anasema akisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Philadelphia na Laodikia. Kwa hiyo katika siku hii ya saba ndipo Mungu anampa nabii Yohana ufunuo wa Yesu Kristo. Leo tutadili na kanisa moja, tutakuwa tunaenda tunafundisha kanisa moja moja baada ya lingine. Kanisa hili, maneno haya yanayoelezwa hapa kama makanisa saba yaliyoko Asia. Kijiografia, maeneo haya yanapatikana katika Asia Ndogo. Asia Ndogo kwa sasa hivi wanaita Mashariki ya Kati, kama unavyoweza kuona katika ramani yetu. Eneo la mashariki, eneo la Mashariki ya Kati ndio eneo ambalo lilikuwa linapatikana nchi ya Asia Ndogo.
Ya
Asia Asia Ndogo.
Ndogo.
Sasa mwandishi wa kihistoria wa kitabu kile cha Danieli, ni mwandishi wa kitabu cha Danieli na Ufunuo, akiandika akieleza kuhusu haya makanisa saba yaliyokuwa yanapatikana Asia, anasema katika ukurasa wa 291 katika kitabu hiki, anasema.
Makanisa ya Asia. Kulikuwa na makanisa mengi katika Asia kuliko saba. Mielewe mantiki. Kulikuwa na makanisa mengi katika Asia kuliko saba.
Saba.
Tunaweza kujifungia katika sehemu hiyo ya magharibi ya Asia inayojulikana kama Asia ndogo, au tunaweza kujumuisha eneo ambalo bado ni dogo kuliko hilo, kwa maana hata katika sehemu hiyo ndogo ya Asia ndogo ambako kulikuwa na makanisa saba ambayo yametajwa, na papo hapo katikati yao kulikuwa na makanisa mengine muhimu ikiwemo Kristo, ikiwemo na makanisa mengine. Sasa utajiuliza kwa nini kama kulikuwa na makanisa zaidi ya saba na kulikuwa na makanisa mengi, kwa nini Mungu akachagua haya makanisa saba? Kwenye ukurasa wa 291 anaeleza kusema, kwa nini basi yale makanisa saba yaliyotajwa yalichaguliwa? Anasema kwa sababu bila shaka kwamba katika majina ya makanisa haya, kulingana na ufafanuzi wa maneno yanayotolewa, sifa za kidini za nyakati hizo za enzi ya Injili ambazo kwa mtiririko huo zinapaswa kuwakilisha. Mwandishi wa kitabu hiki anasema kwamba makanisa yale yalichaguliwa kwa sababu makanisa saba ni kielelezo au ni unabii, ni ramani ambayo imechorwa ikiwakilisha vipindi saba vya kanisa mpaka kufungwa kwa historia ya nini?
Ya ulimwengu.
Ya ulimwengu. Kwa hiyo tunaposema Efeso inawakilisha kipindi fulani na kanisa lile la Efeso tabia zao, yani inachukua zile tabia za watu wa Efeso kwamba wakati wa kipindi cha kwanza watu walikuwa na tabia kama za wapi?
Ndio.
Za watu wa Efeso.
Efeso.
Wakati wa kipindi cha pili watu walikuwa na tabia kama za Smirna. Wakati wa kipindi cha tatu cha kanisa kitakapokuja watu watakuwa na tabia na muonekano kama wa Pergamo. Kwa hiyo mwandishi wa kitabu hiki anasema ziliwakilisha tabia na nini na mazingira halisia ya vipindi vitakavyokuwepo. Ndio maana Mungu akachagua makanisa haya. Sasa leo tutadili na kitu kimoja kinachoitwa Efeso. Kwa nini tudili na kitu kinachoitwa Efeso? Efeso ndilo kanisa la kwanza ambalo Bwana Yesu aliliacha katika mwaka ule wa 31, ambacho kipindi cha Efeso kilidumu mpaka mwaka wa 100 baada ya Kristo. Neno lenye Efeso ni neno linalomaanisha tamanio. Linalomaanisha tamanio.
Tamanio. Neno Efeso.
Yaani neno linalovuta. Tamanio. Na unaweza kitu kizuri kinachokuvutia ni nini ndugu yangu? Kinachoweza kukuvutia
Kinachoweza kuvutia ni kile ambacho unachokipenda.
Ehe, kitu kizuri.
Kitu kizuri ambacho nakipenda ndio kinakuwa kinafanya kinakuvutia ndani ya moyo wako.
Kitu Sasa kanisa hili la kwanza ambalo lilianza baada ya Kristo pale kwenye chumba cha ghorofa, hata mitume walipopokea uwezo wa Roho Mtakatifu, lilikuwa linaitwa Efeso, neno lenye maana ya tamanio. Neno lenye maana ya tamanio.
Tamanio.
Kwa nini inaitwa tamanio? Kwa sababu kanisa lile la Efeso lilikuwa na umoja. Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, na jamii ya watu walioamini walikuwa na nini?
Na umoja.
Na moyo Na roho Na hakuna mtu aliyesema kila kitu alichokuwa nacho ni nini?
mmoja. moja. Ni chake.
Ila vitu vyote walifanya kuwa nini?
Shirika.
Walifanya kuwa shirika.
Ndio.
Sasa twende tusome kitabu cha Ufunuo sura ile ya 2 na mstari wa kwanza. Ufunuo sura ya 2 mstari
wa kwanza.
Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza. Anasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndio anenayo yeye azishika hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katika vile vinara saba vya dhahabu. Nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuriana na watu wabaya, tena umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukawaona kuwa waongo. Kwa kanisa la kipindi cha Efeso Ni kanisa ambalo lilikuwa moto kiroho. Ni kanisa ambalo halikuchukuliana na watu wabaya. Ni kanisa ambalo halikuruhusu mambo ya kijinga. Anasema nao wakawajaribu wajiitao mitume, wakawaona sio.
Sio.
Kwa hiyo Mungu alitoa baraka kwa kanisa hili. Nisome kwa kitabu chingine kinachoitwa Matendo ya Mitume. Ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinasema katika ukurasa wa 21, ni sura ya 3. Utume wa Injili ni kitambulisho kikuu cha umishonari cha ufalme wa Kristo. Iliwapasa wanafunzi wa Kristo kufanya kazi kwa bidii kwa ajili ya roho za watu, wakiwapatia wote mwaliko wa rehema. Haikuwapasa kusubiri watu wajilete kwao, walitakiwa kuwafuata watu wakiwa na ujumbe wao. Kwa hiyo mitume wakafanya kazi ambayo ilikuwa inawavuta watu. Unakumbuka mitume walipohubiri siku moja waliongoa watu wangapi? 3,000. Ni kwamba tamanio lilikuwa linawavuta watu kuja kwa nani? Kwa Yesu. Baada ya watu kuwa na moyo mmoja, angalia katika ukurasa huu wa 13 anaposema. Anasema alipokuwa anaweka mikono wale thenashara, hatua ya kwanza ya kulianzisha kanisa ilichukuliwa ili baada ya Kristo kuondoka kanisa lipate kuendeleza kazi yake duniani. Kwa habari ya kuweka mikono Yesu yake juu yao, maandiko matakatifu yanasema akapanda mlimani, akawaita aliowataka mwenyewe, wakamwendea, akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye na kwamba awatume kuhubiri. Sasa katika ukurasa wa chini anasema, katika ukurasa wake wa chini anasema, kwa furaha na shangwe Mungu na malaika waliangalia mandhari hii. Baba Mungu alijua kuwa kupitia watu hawa nuru ya mbinguni itaendelea kuangaza na kwamba maneno yatakayokuwa wanayotakiwa wayazungumze wakimshuhudia mwana wake yalikuwa yanakwenda kuvuma kama mwangwi kizazi baada ya kizazi mpaka ukamilifu wa nini? Wakati. Kwa wale thenashara wakafanya kazi, na kwa sababu kanisa hili lilikuwa lina maana ya tamanio, kanisa hili ni kanisa la Efeso, kanisa la kwanza. Na utaona kanisa la kwanza, Mungu anasema Yesu Kristo mwenye ufunuo anasema, Efeso, nayajua matendo yako na subira yako, wala kuchukuliana na watu wa nini? Wabaya.
Mabaya.
Kwa hiyo kanisa hili lilikuwa na nguvu, lilikuwa na uwezo mwingi. Mwanahistoria huyu anarudia tena kusema katika kitabu hiki cha Danieli na Ufunuo ukurasa wa 346 kuhusiana na kitabu hiki kuhusiana na hili kanisa la Efeso, 346 aya ya kwanza anasema, ishara ya kwanza, farasi mweupe na mpanda farasi achukuaye upinde na ambaye amepewa taji na ambaye anatoka akishinda na kushinda, ni ishara inayofaa ya ushindi wa Injili katika karne ya kwanza ya kipindi hiki. Kipindi hiki kinachonenwa ni kipindi cha nini? Cha Efeso. Weupe wa farasi unaashiria usafi wa imani katika enzi hiyo ya Efeso, na taji ambayo alipewa mpanda farasi na kwenda kwake akishinda na kufanya ushindi zaidi, bidii na mafanikio ambayo ukweli ulitangazwa na wahudumu wake wa kwanza. Kwa hili inapingwa kwamba wahudumu wa Kristo na maendeleo ya Injili hayangeweza kuwakilishwa ipasavyo na ishara kama hizo za vita. Lakini tunauliza, ni kwa ishara gani kazi ya Kristo ingeweza kuwakilishwa vyema zaidi ilipotokea kama kanuni kali dhidi ya mifumo mikubwa ya makosa ambayo ilipaswa kushindana nayo hapo kwanza? Mpanda farasi huyo alienda wapi? Mtume wake Anasema utume wake haukuwa na kikomo, injili ilikuwa kwa ulimwengu wote. Ndiyo maana injili ilikuwa kwa ulimwengu wote. Ndiyo maana malaika anasema alitoka akishinda apate kwa nini? Kushinda. Kwa kanisa hili la Efeso liliwakilishwa na mpanda farasi mweupe katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 6. Iliwakilishwa na farasi mweupe, farasi mshindi, farasi ambaye alionekana akishinda apate kufanya nini? Kushinda. Tusome katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari ule wa 6. Anasemaje? Anasema hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakisema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Unaona jinsi hao wanafunzi wa Yesu walivyokuwa na upendo. Wakasema haipendezi tukaache injili tuje tuhudumu mezani. Hapana, basi tufanye kitu kilicho bora zaidi. Utaona walichagua mashemasi wangapi? 7. Wahudumu mezani, alafu wao wakafanya kazi ya mhubiri. Katika karne ya kwanza injili ilikuwa ni tamanio. Utaona hata katika ile amani inaonyesha kwamba Mtume Paulo alifanya kazi ya kuhubiri katika zile safari tatu. Ile amani inaonyesha kwamba Mtume Paulo alipeleka injili katika eneo nyingi katika ile karne ya kwanza, katika kipindi kile cha Efeso. Katika kipindi kile cha Efeso.
Sawa sawa.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 na aya ya kwanza anasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwamo wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika na kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia.
Wajalia.
Kwa hiyo Mungu alikuwa anafungua kazi ya injili kwa kishindo kikubwa. Mungu hakutaka kuanza kazi ya injili kilegevu. Mitume walipokea uwezo wa Roho, kazi ikafunguliwa kwa kishindo kikubwa. Ndio maana ikawakilishwa na malaika ambaye anashinda apate kushinda yule farasi.
Kushinda.
Katika kitabu kile cha Ufunuo ile sura ya 6 aliwakilisha malaika mshindi, malaika ambaye alikuwa ameshinda apate kufanya nini? Apate kushinda.
Kushinda.
Kwa hiyo Mungu alikusudia kazi yake ianze kwa nguvu, na kipindi hiki cha kanisa cha Efeso kilitembea kuanzia mwaka wa 31 ule mpaka kufika mwaka wa 100, ambapo takriban mitume wote aliowaacha Bwana Yesu walikuwa wamefanya nini? Wamekufa. Wengi wao hapo mwaka wa miaka ya 66 walikuwa wamekufa wengi sana, wakiteswa kwa mateso mengi na utawala wa Kirumi. Wengi waliteswa. Na hata huyu Yohana alikuwa ameteswa sana, lakini Mungu alikuwa amekusudia kwamba kitabu cha Ufunuo hakijaandikwa. Mtume wa mwisho Yohana akatunzwa. Hata walipoona afya wakampeleka katika kisiwa kiitwacho Patmo.
Patmo.
Nako huko Bwana akasema hautakufa mpaka utakapokuwa umefanya nini? Umetuandikia ujumbe huo. Kwa hiyo Yohana akaandika ujumbe katika kisiwa kiitwacho Patmo.
Patmo.
Lakini Mungu alivyo mkuu, mtume Yohana akafa katika uzee. Akufa kwa mateso, alikufa katika uzee.
Uzee.
Zile nyaraka tatu za kitabu cha Yohana, zile tatu, zile nyaraka ya kwanza, ya pili na ya tatu, ndizo nyaraka za mwisho kabisa kuandika katika vitabu vya Biblia. Zile zilikuwa ndizo nyaraka za mwisho kabisa. Si kwamba kitabu cha Ufunuo kwa sababu kipo mwishoni kwamba ndicho cha mwisho. Zile nyaraka tatu zilikuwa ndizo za mwisho ambazo Yohana aliandika karibu miaka ya 80 huko kwenda mbele, akiwa ni mzee kabisa. Maana aliona kanisa upendo ukipoa, Nao akawaandikia jinsi watu wanavyopaswa kumcha Mungu na jinsi watu wanavyopaswa kupendana. Kwa hiyo Wakristo wote hatuna nembo nyingine tofauti na upendo. Upendo ndio kitu kilichounganisha kanisa la kwanza, kanisa la mitume. Utaona walipofanya vitu kuwa shirika wakafanikiwa, Bwana akawapa uweza, wakaifanya kazi kwa juhudi nyingi. Kipindi cha kanisa la pili kiitwacho Pergamo. Tutajua maana nini maana ya Pergamo, kwa nini Pergamo na kwa nini ikachukuliwa ile Asia ndogo kwa kitovu cha kujifunzia sisi. Nini maana ya Pergamo tutajua katika kipindi kifuatacho, kipindi cha pili. Karibu kwa kipindi kingine cha pili.
Amen.